Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba mchungaji na waumini wote, mimi nipende kusema leo nimefurahi kwa mara nyingine kufika Iponya kwa sababu ndani ya siku 60 nimeweza kufika Iponya mara mbili. Kwa sababu nakumbuka si muda mrefu nilikuwa kwenye kanisa moja hapo jirani na sekondari, tumesali pamoja na baadhi ya wachungaji na wakumbuka vizuri, tulikuwa pamoja pale, na leo nimepata bahati nyingine ya kuweza kufika hapa. Kwanza nipende kuwaletea salamu kutoka Sumbawanga ambako nafanyia kazi za serikali, ambako baada ya kuaga kwamba ninarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi wangu, basi walisema wasalimie wote, tufikishie salamu. Kweli Sumbawanga wanawasalimia sana. Na kule mimi niwaambie ukweli, Sumbawanga ukifika kule wenyeji ni Wafipa, lakini ninachoamini na ninachokiona kule, Wafipa ni nusu na Wasukuma ni nusu. Kwa hiyo kule kuna ardhi yetu kule. Hakika ukifika kule utashangaa kwamba hawa Wasukuma walihamia lini huku na walipokelewaje wakawa wengi kiasi hiki, huwezi kuamini. Kwa hiyo niseme tunawakaribisha Sumbawanga muweze kuja kuwasalimia, nao watafurahi pia. Baba mchungaji, leo ni siku maalum kwa ajili ya kuhitimisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua viongozi wetu watakaotuongoza, ambao ninaamini viongozi wale watashirikiana na viongozi wa dini ili kuhakikisha watu wanaweza wakafanya kazi zao kwa amani, watu wakafanya yale ambayo Mungu anayataka. Kwa kushirikiana viongozi wa serikali, viongozi wa chama na viongozi wa dini, tunaamini tunaweza tukafika kwa Mungu kama mnavyotuelekeza kila siku. Kwa hiyo zoezi hili ni sehemu ya kanisa pia, kwa sababu bila viongozi wa serikali naamini mchungaji kuna kitu utapungukiwa. Na kiongozi wa serikali pia asipokuwa na viongozi wa dini kuna kitu anapungukiwa. Peke yake hawezi. Hilo tunaliamini hivyo. Kwa siku ya leo ni muhimu sana, ni muhimu sana kwetu sote, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi wetu ambao ndio watatuongoza na kutupeleka mahali ambako ni sahihi, ambapo kila siku mnatuhubiri twende huko ambako ni sahihi. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo, baada ya kuwa nimealikwa kwamba utakuja kufunga kampeni hapa Iponya, basi niliweza kusema kwamba Mungu ni mwema. Kwanza nimetoka juzi tu Iponya, leo tena napangiwa kule kule, basi kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Kuna kitu Mungu anataka kutenda. Sasa tukisubiri atatenda nini mimi sijui. Tunamwachia mwenyewe huko juu. Baba mchungaji, maandiko yanasema kwamba mamlaka zote zinatoka mbinguni. Sasa tukasema kama mamlaka zote zinatoka mbinguni, hatuwezi kwenda kwenye jukwaa pale bila kupita kanisani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kupita kanisani na kwa maombi itakayofanya hapa, tunaamini pale jukwaani yale tutakayosema pale ndiyo yatakayotendeka. Na mimi binafsi nilisema kama hatupiti kanisani, mimi siji Iponya, naenda kata nyingine. Kwa hiyo waliponihakikishia kwamba kanisani lazima utapita, nikasema nakuja Iponya.